Napenda kuchukua nafasi hiyo niweze kuwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa sababu ya wewe kufika kwa wakati, na ili ya kwamba Mungu anene pamoja nasi katika neno la utangulizi. Taka tu nichukue dakika niweze kuweka msingi wa neno la Mungu. Ni kwa sababu nyuma yangu mna mtumishi wa Mungu atakayekuja kwa ajili ya main service, na kwa hivyo mimi tu nimeulizwa kuleta neno la utangulizi. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umefika ili tuweze kulisikiza neno la Mungu kwa pamoja. Kwa haraka tu, maana sina muda mrefu, ningependa uingie pamoja nami katika kitabu cha ninazungumzia ama kichwa cha ujumbe ni kuwa uchi mbele za Bwana. Kuwa uchi mbele za Bwana. Huo ndio ujumbe ambao ninataka kuuzungumzia. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11, akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Maneno haya ni mazungumzo baina ya Mungu na Adamu. Na Biblia inatueleza vizuri kabisa ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu na akamuumba mke wake na akawaweka katika bustani la Edeni, Biblia inasema ya kwamba hawakuwa na mavazi, hawakuwa na nguo, lakini wenyewe hawakuelewa ya kwamba wako uchi. Kwa hivyo makusudi na shabaha ya Mungu na mwanadamu ilikuwa ni ya kwamba mwanadamu awe uchi ama awe uwazi kwa Mungu. Yaani kusiwe kuna kitu mwanadamu anaweza kujifichia kule ndani na moyoni ama mawazoni, lakini mwanadamu awe uchi. Yaani kuwa uchi ni kumaanisha ni kuwa wazi mbele zake Mungu. Lakini kumbe nyoka akawa mjanja na akaelewa jambo moja, ya kwamba mwanadamu akiwa na uwazi na Mungu, hapo ndipo kuinuka na kuendelea na kufaulu na kufanikiwa kwa mwanadamu kutakapopatikana. Yaani wakati Mungu na mwanadamu ni kana kwamba wako na ule uwazi, hapo ndipo kustawi na kufaulu kwa mwanadamu kutakapokuwa. Na kwa hivyo sasa nyoka akaja kwa njia ya ujanja mwingi sana, akawauliza ya kwamba ati Mungu aliwaambia mule matunda ya miti ya shamba hili lote. Naye Hawa akamwambia, hapana, tuliambiwa ya kwamba tule yote, lakini kuna mti mmoja ambaye ni wa kujua mema na mazuri, huo tusiule. Biblia inasema ya kwamba nyoka akaja kwa njia ya hekima na akamdanganyia Hawa, na wakati walipokula hilo tunda, hapo ndipo waligundua ya kwamba wako uchi. Na walipogundua wako uchi, Biblia inasema walikimbia kutafuta majani ya mtini ili waweze kujifunika. Habari ya mwanadamu sasa ikaanzia pale, maana Mungu Hakutaka mwanadamu ajifiche Mungu, kuwe hana uwazi na Mungu, lakini Mungu alikusudia mwanadamu awe na ule uwazi na yeye, ya kwamba wanaweza kuongea, wanaweza kushirikiana, wanaweza kutembeleana, na kwa njia hiyo Mungu naye angebariki maisha ya mwanadamu. Lakini kutokana na wakati ule, basi mwanadamu akawa sasa ana tabia nyingine ya kwamba anatafuta vitu vya kujifunika. Mpaka hata wa sasa, shida tu kubwa ya mwanadamu ni ya kwamba mwanadamu ana tabia ya kutafuta tu majani ili ajifunike. Na Mungu hakutaka hivyo. Mungu alitaka mwanadamu awe uchi mbele za Mungu, kwamba tunaweza kuwa tunaongeleshana, tunatembeleana, tunashirikiana, yani kule kuwa na uwazi. Lakini tangu wakati huo mwanadamu sasa akawa na tabia ya kujifunika. Na ndio hata unapoona wakati sasa Mungu amekuja, anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Naye Adamu akamwambia, tumesikia sauti yako na tukajificha kwa sababu tuko uchi. Mstari wa 7 Mungu akawa anamuuliza 11, 10, Mungu akawa anamuuliza, ni nani aliyewajulisha ya kwamba mko uchi? Maana mimi ile nilivyowaumba nilihakiki ya kwamba ndio mko uchi, lakini akili na mawazo yenu haijajua ya kwamba mko uchi, ili tuwe hakuna kitu twaweza kufichana mimi na mwanadamu. Mungu anamuuliza, nani aliyekuambia uko uchi? Kwani ulikula lile tunda? Na unaona, kuliko Adamu akubali, aweke moyo wake wazi, amwambie ni kweli Mungu muumba wangu, nilidanganyika, nilikula. Kuliko afanye hivyo, mwanadamu kuanzia pale akatengeneza katabia kakujifunika, akatengeneza katabia kakujificha, yani hataki kuwa wazi na Mungu. Adamu akamwambia Mungu, ni yule mke uliyenipatia. Kuliko akubali. Unaona sasa ameanza kujifunika na Mungu anamuona. Nisikilize mpendwa, shida tu ya mwanadamu ni kutaka kujifunika, na ili hali Mungu bado anajua. Utagundua wakati mwingi hata Mkristo akienda afanye jambo ambalo si nzuri, ana tabia ya kuangalia aone watu hawajamuona, lakini anakosa kuelewa ya kwamba ndio watu wanaweza kosa kuelewa, lakini wewe uko uchi mbele zake Mungu. Hakuna kitu Mungu hajajua. Kwa hivyo kama kuna maisha Mungu alitazamia kati ya Mungu na mwanadamu, ni maisha yaliyo na uwazi, ya kwamba tunaweza kuwa na uwazi mbele za Mungu, na hata kana kwamba mpendwa, unaweza kuathirika, unaweza kumwambia Mungu, ndio ni kweli Mungu, hapa hapakwenda vizuri, lakini nisaidie. Lakini tabia ya mwanadamu wakati wowote ni kutafuta majani ili ajifiche. Na hapo na hapo sasa uadui kati ya mwanadamu na Mungu ukawa sasa unaingia. Pendwa, nataka kusema namna gani? Ni vizuri kuwa wazi na Mungu. Ni vizuri ukae ni kama uko uchi na Mungu, ya kwamba hata mahitaji ya moyo wako yanaweza kujulikana na Mungu, ya kwamba Mungu hana uchi na wewe. Mungu anaweza jua mambo yako yote, aidha ni mahitaji, aidha kuna mahali haukwenda vizuri, unaweza kuwa uchi kwa Mungu na kumwambia, na hapa Mungu ninakiri na ninaona hapa hapakwenda vizuri, na kwa hivyo Mungu ninaomba unisaidie, nirekebishe, nijitengeneze, ili nisiwe na kuna kitu ninajifichia Mungu. Lakini hatari kubwa ya mwanadamu ni kutafuta majani. Ukienda hapo mbele usome mstari wa 21 katika hiyo hiyo tu Mwanzo 3, 21 inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Yaani Mungu aliangalia bado ana huruma na hawa watu. Wametafuta majani ya mitini wajifunike. Kuna kitu Mungu aligundua, ni ya kwamba majani ya mitini ni ya muda tu mfupi, lakini inakauka. Halo, kuna mtu unanipata? Unanipata? Mungu alijua majani ya mitini, hata ukijifunika na majani, kwa sababu miti hiyo umeikata kutoka kwa shina, lazima itakauka, na kwa hivyo aibu yako itaonekana. Na kama kuna kitu Mungu alikuwa hataki ni aibu yako ionekane na wanadamu, afadhali aibu yako ionekane na Mungu. Sasa Mungu akaua mwana-kondoo, akatafuta ngozi, akaja akawafunika. Makusudi ya Mungu ilikuwa ni ya kwamba uwe na uwazi. Angalia mtu aliye karibu na wewe umwambie ni vizuri kuwa wazi na Mungu. Angalia mtu aliye karibu na wewe umwambie ni vizuri kuwa wazi na Mungu. Yaani ukae uchi mbele za Mungu, ya kwamba Mungu hakuna kitu hawezi kuona kwenye maisha yako. Lakini sasa hasa sana tabia ya mwanadamu ni kutafuta majani ya mtini. Hata kana kwamba hapa panaonekana hapajaenda vizuri, lakini unakuta anajifariji, lakini singeenda hivi, lakini Mungu hataki yoyote. Mungu anataka uwe wazi kwake hata kama hapajaenda vizuri. Haleluya. Mungu anataka uwe wazi kwake. Hatari kubwa na uadui mkubwa kati ya Mungu na mwanadamu ni ya kwamba mwanadamu wakati wote hutaka kutafuta majani ili ajifunike. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa wazi mbele za Mungu, na hata kama mahali hapa kwenda vizuri, si ukubali mbele zake Mungu, si umwambie Mungu ni kweli hapa. Unaona, wakati Mungu anakuja, anakuja kama ilivyo desturi ili washirikiane na Adamu. Lakini Adamu kuliko kukimbia na amwambie awe wazi mbele zake Mungu, amwambie Mungu ni kweli hapa hapakwenda vizuri, tulidanganyika. Adamu kuliko kufanya hivyo, anatafuta majani, anajifunika na anaenda anajificha. Sasa kwa sababu ya hiyo, Mungu sasa akalete ghadhabu, akamwambia Adamu, kwa sababu ya hiyo basi kwa jasho la uso wako utakula mpaka utakapoirudia ardhi ambaye kwa hiyo ulitwaliwa. Mama naye kuliko akubali, naye ameanza kuambia Mungu ni yule nyoka. Naye kwa sababu hakuwa wazi, basi ghadhabu ya Mungu ikaja, nitaongeza uchungu katika kuzaa kwako. Yaani unaona ghadhabu inakuja kwa sababu huyu mwanadamu anataka kujifunika. Yaani hawi wazi mbele zake Mungu. Na Mungu anapenda mtu ambaye yuko wazi mbele zake Mungu, hata kwa mahitaji ya moyo wako, hata kwa mambo yako yote, uwe wazi mbele zake Mungu. Na hata kana kwamba kuna mahali panaweza kuenda na pasiende vizuri, si ukubali. Wachana na sababu, wachana na kujidefend, wachana na kujifunika. Kubali kusema Bwana, ni kweli hapa hapakwenda vizuri, basi. Na kama kuna moyo Mungu anapenda, ni moyo ule uko wazi. Ukiangalia watu wawili, wafalme wawili, Sauli na Daudi, utagundua Daudi ndiye alifanya mambo ambayo ni machukizo sana mbele za Mungu. Lakini Daudi alikuwa na tabia moja ya kuwa wazi mbele zake Mungu, mpaka Mungu akafika mahali akasema, and now I have seen a man after my own heart. Nimemuona mtu ambaye anapendeza moyo wangu. Ijapo ndio amefanya mengi mabaya, lakini Daudi alikuwa na tabia Ya kwamba hata kama ni mfalme angevua mavazi yake ya kifalme, angevaa magunia, alale chini ya tubu mbele za Mungu na ambie Mungu, Mungu ni kweli, niko wazi mbele zako, mpaka Mungu akampenda. So pendwa, nataka kusema namna gani? Kuna hatari ya mtu kutafuta majani ya mitini ujifunike. Unaangalia hivi, unaangalia hivi, unaona hakuna mtu amekuona. Nataka nikuambie, ni vizuri kuwa uchi, ni vizuri kuwa wazi mbele zake Mungu. Ukisoma katika Samueli wa kwanza, naona muda wangu unanipa kisogo. Samueli wa kwanza mlango wake wa 15, mstari wa 13. Samueli wa kwanza, tafadhali tu kwa haraka ili nikaribie kumalizia. Samueli wa kwanza 15 na mstari wake wa 13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. 14. Samueli akasema, maana yake ni nini basi hicho kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka Waamaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na waliosalia tumewaangamiza kabisa. Angalia sasa, huyu ni mfalme Sauli, na Mungu amemwambia kuna watu wanaitwa Waamaleki, wamekuwa maadui wa taifa la Israeli, na sasa nimekutia mafuta kwenda uwamalize wote na vitu vyao vyote, hata na mfalme wao Agagi, hakikisha umemaliza. Lakini sasa walipoenda, watu wakamwambia Sauli, mfalme, si tungewacha kondoo zingine zile nzuri nzuri na ng'ombe, ili tukirudi tutaenda kumtolea Mungu dhabihu. Na kumbuka Mungu alikuwa amempa masharti wamalize wote na vitu vyao vyote. Sasa wamebakisha zingine na wamekuja nyumbani na wametulia. Sasa nabii Samueli akateremka ili akutane na Sauli. Sauli alipomuona kwa mbali akamwambia mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, na ubarikiwe na Mungu, na Mungu aishi milele na milele. Ile kazi ulionipa kupitia Bwana nimefanya yote, nimekamilisha. Si unaona anatafuta nini? Anatafuta nini? Tumajani. Angalia mtu mwambie tumajani. Si angalie mtu mwambie tumajani. Sasa anatafuta tumajani. Anamwambia, ubarikiwe na Bwana. Ile kazi ulionipa nimetimiza yote, nimefanya yote. Naye Samueli, kumbe Mungu, haleluya, hawezi kujificha kwa Mungu. Angalia mtu mwambie huwezi kujificha kwa Mungu. Siangalie mtu aliye karibu na wewe umwambie huwezi kujificha kwa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kukaa uchi mbele za Mungu. Sio ukose kuvaa hii manguo, hapana, ni ule uchi wa moyoni. Haleluya. Samueli akamwambia, hata kama unaniambia hivyo, na hiki kilio cha kondoo na ng'ombe ninayekisikia masikioni mwangu kinatoka wapi? Angalia Sauli, kuliko akimbie tu haraka amwambie ni kweli. Sasa Sauli anamwambia, ni watu waliyeniambia. Ni watu walifanya nini gani? Haleluya. Ni watu waliyenishauri ya kwamba tubakishe zingine ili twende tukamtolee Bwana dhabihu. Ukiendelea hapo chini, Samueli anamuuliza, Sauli, kwani kutii si ni bora hata kuliko kutoa dhabihu? Si ungemaliza, si ungefanya vile Bwana, si ungekubali? Naye anasema ni watu. Na ukiendelea endelea hapo chini, hata inafika mahali Sauli bado anamwambia Samueli, si ukubali tu twende na wewe ili nisiaibike machoni pa wana wa Israeli, ili uniheshimishe. Pendwa nisikilize, Hapana heshima wakati wowote mambo si vizuri, wacha kutafuta heshima kwanza, wacha kutafuta kitu kingine, tafuta kwanza uhusiano na Mungu, maana yeye anayerudisha heshima ni Mungu. Hata kama mambo haijaenda vizuri, nisikilize mtu wa Mungu nikwambie, ukijifundisha kuwa wazi na Mungu, unajua tabia ya mwanadamu ni kujifunika na kujitetea ili adumishe ile heshima aliyokuwa nayo. Nisikilize, wakati wowote utakapojifunika ili utafute heshima, ndio unamaliza heshima. Lakini ukiwa wazi kwa Mungu, Mungu ndiye huleta heshima. Kuna kitu unanipata? Na ndio unaona hata kama Daudi amefanya, lakini anamwaga moyo wake mpaka Mungu anamheshimisha na anasema sijaona mtu kama huyu. Hebu angalia mstari wa 20 katika hiyo Samueli hiyo wa kwanza hapo tumesoma. Teremka sasa hapo katika mstari wa 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimelete Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Angalia, bado Sauli anatafuta tu tumajani. Hata kama ameambiwa hiyo yote ni nini, hiyo kilio ninasikia, bado maana tabia ya mwanadamu ni kutafuta tumajani. Angalia mtu mwambie wachana na tumajani. Angalia mtu mwambie wachana na tumajani. Na umwambie tumajani tunaweza kauka. Siangalie mtu hapo umwambie tumajani tunaweza kauka. Lakini ukiwa wazi kwa Bwana, Bwana anaweza tafuta kozi. Hata kama mambo haikuenda vizuri, si unaona hata kama mambo ya Adamu haikuenda vizuri, bado Mungu anatafuta nini? Ngozi. Halo? Halo? Bado Mungu anatafuta nini? Ngozi. Maana bado anataka muwe na ule ushirikiano mzuri na yeye. Sasa hebu niambie, ngozi na tumajani ni nini inaweza kukuletea aibu? Ngozi inaweza kauka iraruke kweli, lakini tumajani, siangalie mtu mwambie wachana na tumajani. Angalia mtu mwambie wachana na tumajani. Nimalizie hapa. Unakumbuka wakati mmoja kuna mfalme ambaye anaitwa Jeroboam. Jeroboam mtoto wake akawa ni mgonjwa, na alipokuwa ni mgonjwa, na kwa sababu nabii wa Bwana aliyekuweko ndiye aliyekuwa amemtabiria habari za ufalme wake na vile Mungu atakavyomuinua. Na kweli Mungu akamuinua sawasawa na unabii. Lakini alipoinuliwa alimsahau Mungu, hakurudi hata kwa hekalu, hakutabua hata tena Mungu. Na ikafika wakati mtoto wake akawa mgonjwa, kijana akawa mgonjwa. Sasa akawa na aibu. Sasa tangu nilipoambiwa, tangu nilipotabiriwa, sikurudi kwa Mungu tena, nitaendaje? Sasa akaambia mke wake, fanya hivi, jibadilishe, hata uvae mavazi na uvae miwani, ujibadilishe. Na kwa sababu nabii alikuwa amezeeka mpaka macho yake haioni, sasa anamwambia ukijibadilisha hawezi kujua wewe. Uende uulize habari za mtoto wetu. Basi mke wake Jeroboam akajibadilisha, akatafuta nini? Akatafuta nini? Si tunahubiri na wewe. Anatafuta nini? Tumajani. Na to make the matter worse, hata nabii amezeeka kiwango ya kwamba hao, lakini bado anatafuta nini? Wewe unaona hii ni unafiki wa hali ya juu namna gani? Nabii amezeeka haoni, lakini bado si angeenda tu, maana hata angeenda na hamuoni, singekuwa tu nitosha. Lakini bado, maana tabia ya mwanadamu ni kutafuta nini? Si tunahubiri na wewe, ni kutafuta nini? Bado anatafuta tu majani, na ni kwa mtu ambaye haoni, ni kipofu. Sasa ndiye huyo hata akabadilisha walking style, akakuja. Lakini alipofika tu kwenye mlango, kumbe Mungu akawa amezungumzia nabii Mke wake Jeroboamu anakuja na amejibadilisha. Sasa akiwa kwa mlango, hata kabla hajapiga hodi, nabii naye akatoa sauti. Karibu sana mke wa Jeroboamu, nilikuona hata wakati ulipokuwa ukija, nilikuona. Sasa mama akastuka. Huyu mzee ni kipofu, haoni, amejuaje ni mimi? Nataka nikwambie mpendwa, waachana na tumajani, kuwa wazi mbele za Mungu. Angalia mtu mwambie wachana na tumajani. Si uangalie mtu mwambie wachana na tumajani. Ni vizuri kuwa wazi mbele. Hata kama kuna mahali unaona hapakwenda vizuri, si ukubali tu. Si useme Bwana hapa. Si useme ni kweli hapa Bwana hapajaenda vile nilitazamia. Lakini shida inakuanga ni hiyo. Hata wakati mwingine kama mchungaji unaweza kuita mtu na umwambie, dada yangu, ndugu yangu, hii njia ninaona hii njia unapitia si nzuri. Kuliko watu wengi kukubali, anatafutanga tu majani. Huyu mtu hata ukiona tunatembea na yeye huwa ananisaidianga kidogo. Hata mkiniona tunatembea huwa ananisaidia. Sikatai, lakini nabii kuna kitu alikuwa ameona. Kuna kitu na ukiona mtu anakuambia na hapo. Sasa shida ya wanadamu kuliko ujiite kama mkutano na ujiulize, kwa nini pastor amesema hivyo? Kwa nini mzee wa kanisa ameniambia hii njia? Hata kama hakukuambia mambo mengi, lakini amekwambia na hii mwelekeo, hii mkondo, angalia. Kwa nini usijiite kama mkutano? Watu wengi hutafuta vijisababu. Unajua wewe waachana na tumajani. Angalia mtu mwambie waachana na tumajani. Guza mtu aliye karibu na wewe mwambie waachana na tumajani. Tumajani huwa tunakauka. Si Mungu awabariki. Si Mungu awabariki. Na tuachane na tumajani. Kuwa wazi. Angalia mtu mwambie kuwa wazi na Mungu. Siwaambie tu Mungu mtu kuwa wazi na Mungu. Si ni Biblia ya kwamba moyo wa mtu ni kamsitu. Na hakuna mtu awezaye kuchunguza hiyo kamsitu ila ni nini? Ni Mungu peke yake. Halo? Kwa hivyo hata ukiingia kamsitu gani, Mungu anaonaga. Ona ukiingia gathaka kariko. Haleluya. Na unajua kwa kichaka mtu anaangaliaga anaona ni kama hajafanya namna gani? Lakini Biblia imesema moyo wa mtu ni msitu. Na ni kweli ni msitu, maana hata ukiwa umekaa hivi, hata kama mimi ni pastor, siwezi kujua unawaza namna gani. Kuna mtu hata ako hapa maybe hata hawazi habari ya ibada, ako kwa mambo mengine. Lakini sasa sina uwezo wa kuangalia, lakini Mungu huchunguza mpaka hiyo kamsitu. Sasa kama Mungu huona kwa kamsitu, si uwe wazi tu kwa huyo Mungu. Wacha tu kwenda kwa kamsitu mara haraka. Kuwa wazi. Mwambie ni kweli hapa Mungu. Ni kweli hii Mungu haijaenda vizuri, lakini Mungu nisaidie nirekebishe. Mungu nimekubali hapa nitatengeneza. Hapa Mungu hii njia nimeambiwa Mungu sitakaa kwa kamsitu, nitatengeneza. Inamisha uso wako mwambie Mungu, Mungu ninaomba unisaidie, nisijitafutie tu majani, lakini niwe wazi mbele zako. Mahitaji yangu Mungu yajulikane na wewe. Moyo wangu Mungu julikane na wewe. Moyo wangu uwe wazi na wewe Mungu, ili mambo yote Mungu yawe wazi mbele zako, ili tuwe na ushirika mzuri, ili tuwe na uhusiano mzuri, ili maisha yetu na wewe Mungu tuwe na uwazi. Mungu nisaidie kwa maisha yangu, nisije nikatafuta tu majani na nikajificha nikifikiria kana kwamba Mungu wewe hauwezi kuchunguza kamsitu wa moyo. Bwana unisaidie kuwa wazi mbele zako, ili mambo yangu yote yawe wazi kwako Mungu, katika jina la Kristo Yesu. Ubarikiwe kwa sababu ya hilo neno unapowabariki watu wako kwa jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kuamini. Waachana na tumajani. Mungu awabariki.
Amen.
Changu wajua kunichekesha kweli, Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani.
Mungu wa